Mngeleta jiko hapa ili kusudi, mkishaleta jiko hapa linatusaidia. Mimi ni mfanya biashara, ninahitaji nipate faida. Sasa nimepata pointi moja, naigawanya, nitaigawanya vipi hiyo faida?
Kabla haijawa dhahabu hapa katikati bado ni mawe. Ningependa tu kufafanuliwa. Hiyo mifuko hiyo ili ikawe dhahabu, kuna utaratibu unafanyika mpaka ufike mwaloni. Huo mfuko una gharama ya zaidi ya 20,000. Mmesema mwenye mwalo kazi yake sasa ni kuchukua taarifa zangu mimi kama mteja na kunipa vocha ili nikauze dhahabu.
Tabia ya kushusha asilimia au uzito. Kuna tabia ya kushusha asilimia au uzito. Mteja huyo umetoka naye huku wewe mwenye mwalo, si ndio? Una gramu zako 100, 200, twende sokoni. Jamaa anakuambia twende tu. Anacheza na mnunuzi. Ukifika njiani unakuzuia, bwana wewe usiende bwana. Unataka shilingi ngapi kwani? Ulikuwa upewe 300,000, si ndio? Anakuambia chukua 350,000, wewe nenda, sababu tuachie. Kwa hiyo wewe njiani unasema nimechukua 300,000 na
Ukikutwa na afisa wa TAKUKURU unakwepa kodi, atakukamata. Ukikutwa unatorosha madini, afisa wa polisi atakukamata. Mnadhana kwamba unajua haya, hii kesi atakuwa nikamata afisa madini tu, mbona na nani huyu naye inamhusu nini?
Na kumekuwa kuna kesi mbalimbali pale ofisini kwangu kwamba tunashindwa kuweka mazingira vizuri, tunatumia cyanide vibaya, wakati mwingine inaenda kwenye mashamba ya watu, ng'ombe wanakuja wanatumia, alafu watu wanaanza kupelekeshana na kesi mbalimbali.